Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Esma Platnumz na dada wa taifa. Moja ya ujumbe ambao ameuandika Esma yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story ni ujumbe ambao amewachamba WAKRISTO, lakini dada wa taifa naye amekuja kuzungumzia moja ya ujumbe huo ambao ameuposti Esma kupitia ukurasa wake huo wa Instagram. Esma yeye amekuja akafunguka kuhusu WAKRISTO kufuturishwa sana na Waislamu. Kupitia kwenye ujumbe huu ameandika ujumbe wake safi kabisa ambao ulikuwa unasema kwamba maisha haya ya mwaka huu wanaongoza kufuturishwa ni WAKRISTO. Kila nyumba ninayoiona WAKRISTO wana taradadi na kanzu zao. Akaweka emoji za kucheka. Utakuta kwenye mduara wa watu 10 Muislamu ni mmoja tu, wote waliobaki ni WAKRISTO na vilemba vyao. Akaweka emoji ya mtu amefunga kilemba, akamalizia kwa emoji za kucheka kuwa WAKRISTO kwa mwaka huu wamezidi kufuturu. Yani ukikuta kwenye mduara wa watu 10, yani ni 9 kwa 1, yani watu 9 ni WAKRISTO alafu mtu mmoja ndio Muislamu. Lakini dada wa taifa yeye aliona sikalie kimya swala hili, amekuja akazungumza na kufunguka mambo fulani hivi kuhusiana na ujumbe huu wa Esma Platnumz. Dada yeye alikuja akaandika ujumbe wake, akaposti picha ya Esma Platnumz, akaposti na ujumbe huo, akasema hivi: WAKRISTO tumechambwa huku kwamba tumezidi kudoea futari za watu. Akaweka emoji za kulia. Nimeumia sana nikiwa kama mwakilishi wenu, nimenuna hadi abaya. Bati why ni sisi Esma? Kwa nini sisi WAKRISTO tu ndio umetuzungumzia? Why ni sisi? Huo ulikuwa ni ujumbe wa Esma Platnumz ukikolezewa na maneno ya dada wa taifa kuwa ameumia kama mwakilishi wa WAKRISTO kwenye swala hili la kwenda kufuturu. Kumbe dada na yeye anafanya vitu kama hivyo, huwa anaenda kufuturu kwa Waislamu. Lakini wadau mbalimbali wamekuja wakaandika komenti zao kupitia ukurasa huu wa dada wa taifa, wakizungumza kila mmoja akiandika komenti yake, na wewe nakusihi andika komenti yako hapo, tutaisoma kama tunavyozisoma hizi zingine. Huyu hapa yeye alianza kwa kuandika komenti yake akasema kwamba sina uhakika kama umefunga, sina uhakika kama amefunga huyu fala, unawasema watu kwa sababu ya chakula. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nenda zako na roho mbaya, chakula kitakuzika mbwa wewe, ndo maana unashindwa kufutulisha hata watoto yatima kwa roho yako mbaya, alafu unajiita Muislamu na majubo unavaa. Toka hapa mtu mzima ovyo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu ni msenge, anafikiria ni vya Diamond ndo vinaliwa. Acha uchoyo. WAKRISTO hatuna njaa, we fanya research ndo utajua hujui. Kazi kujishindisha njaa tu hapo. WAKRISTO wamechafukwa kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mwaka huu hauishi ile njia yake inapata ajali mbaya, tuseme amina. Maombi haya sasa jamani, tumsamee bure. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba katika jina la Yesu kila aibu na mabaya uliyoyaandaa juu ya WAKRISTO yakurudie mara 7, na mwaka huu utapokea mabaya mfululizo kwa jina la Yesu Kristo. Ehe. Lakini huyu hapa akasema kwamba ni kweli bana, WAKRISTO wamezidi, wanafuturu sana, wanawamalizia watu waliofunga. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ukiongea lenji utazani unafutulisha wewe. Wewe umeshafutulisha wangapi maskini? Lakini huyu akaja akasema kwamba alafu mtu kama huyu atakuja kunidanganya amefunga na dua yake itafika kweli. Lakini huyu akaja akasema kwamba kwani wote sisi tulikuwa tumefunga na tumefungua leo. Lakini huyu akaja akasema kwamba huyu ni malaya tu, anatafuta kiki. Kwanza WAKRISTO na kanzu wapi na wapi. Lakini huyu akaja akasema kwamba hivi huyo dada chakula chako huo unakula na nani maskini? Inaonekana we ni mchoyo sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba dada Mange huyu ni wa kumnyandua na kumchamba hadharani, ni wa kumpa za uso.
Amezidi kihelehele. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa, Safi Online, hizo zilikuwa ni baadhi tu ya komenti ambazo wadau mbalimbali wamekomenti kwenye ukurasa huu wa Mange Kimambi baada tu ya Esma kuposti moja ujumbe huu hapo.